Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumatano ya Aprili 5, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, michezo mitano ya raundi ya 13 ya ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara itapigwa leo saa 10 jioni katika viunga vya mikoa mbalimbali. Baadhi ya michezo mikubwa ni mabingwa watetezi Simba Queens watakuwa ugenini dimba la Jamhuri Dodoma wakiwakabili vinara wa ligi hiyo Fountain Gate Princess. Yanga Princess nao pia watakuwa wageni wa Alliance Girls katika dimba la Nyamagana mkoani Mwanza, huku JKT Queens wakiwa wenyeji wa Ceasiaa Queens. Fountain Gate Princess wanaongoza ligi wakiwa na alama 29, wakifuatiwa na JKT Queens wenye alama 28. Simba Queens wako nafasi ya tatu na alama 27, huku Yanga Princess ikishika nafasi ya 4 na alama 22. Kwingineko, draw ya kupanga michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika itafanyika leo Jumatano ya Aprili 5 mjini Cairo nchini Misri majira saa 3:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa klabu ya Simba waliomaliza nafasi ya pili kundi C watakutana na timu moja kati ya Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis ama Wydad Casablanca, huku wawakilishi wa kombe la shirikisho klabu ya Yanga waliomaliza vinara wa kundi D watakutana na timu kati ya Pyramids, USM Alger ama Rivers United. Na michezo ya robo fainali inatarajiwa kuanza kupigwa tarehe 21 mwezi huu. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Olivier Giroud anashikilia rekodi gani katika timu ya taifa ya Ufaransa? Na jibu ni Giroud ana rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Ufaransa akifunga magoli 53. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Arnold Shirima, Majaliwa Shabani na Bernard Thomas. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayosema taja timu moja aliyowahi kuifundisha Luis Enrique katika ligi kuu ya Italia Serie A. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Osasuna imetangulia kufuzu fainali ya michuano ya Copa del Rey nchini Hispania baada ya kupata ushindi wa jumla wa magoli 2-1 dhidi ya Athletic Club Bilbao baada ya mchezo wao wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya kwanza kwenda hadi muda wa ziada, yani extra time. Mchezo mwingine wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya pili ni El Clasico utapigwa saa 4 kamili usiku wa leo, FC Barcelona wakiumana dhidi ya mahasimu wao Real Madrid katika dimba la Spotify Camp Nou. Barcelona wanaingia kwenye mchezo wa leo wakiwa mbele kwa ushindi wa goli 1-0 waliopata katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa Santiago Bernabeu mwezi uliopita. Na klabu ya Chelsea sasa haijashinda dhidi ya timu sita bora za EPL kwa kipindi cha mwaka na miezi miwili baada ya jana kutoka sare tasa na Liverpool. Mara ya mwisho Chelsea kushinda dhidi ya timu ya Big Six kwenye ligi ilikuwa Januari 2022 waliposhinda goli 2-0 dhidi ya Spurs. Na huu ulikuwa ni mchezo wa tatu kwa kiungo N'Golo Kante aliyerejea kutoka majeruhi kucheza katika dimba la Stamford Bridge msimu huu, na michezo yote mitatu amecheza chini ya makocha tofauti. Liverpool imerejea nafasi ya 8 na alama 43, huku Chelsea ikisalia nafasi ya 11 na alama 39. Ligi hiyo itaendelea leo usiku kwa michezo miwili, West Ham United dhidi ya Newcastle United, huku Manchester United wakiwakaribisha Brentford katika dimba la Old Trafford. Kwenye touchline leo tunaangazia draw ya kupanga michezo ya robo fainali ya michuano ya CAF itakayofanyika leo Jumatano saa 3:30 usiku huko nchini Misri.
Draw ya hatua ya robo fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ile ya robo fainali inatarajiwa kuchezeshwa leo saa 3:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki nchini Misri, ambao ni makao makuu ya shirikisho hilo CAF. Kwa upande wa klabu bingwa Afrika, Simba kutoka Tanzania ipo kwenye nafasi ya kuchezeshwa dhidi ya Wydad ya Morocco, Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini na Esperance de Tunis, wakati Yanga kwa upande wa kombe la shirikisho ipo kwenye nafasi ya kuchezeshwa dhidi ya Pyramids kutoka nchini Misri, USM Alger kutoka Algeria, lakini pia pamoja na Rivers United kutoka Nigeria. Kwa Tanzania tunatamani kuona timu zetu ambazo tumeweka rekodi kwa mara ya kwanza zote kufuzu robo finali kwenye michuano hii zitapangwa na kina nani, ili tujue nafasi yao ya kutinga nusu finali itakuwaje. East Africa Radio tutakujuza live.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.